Kuna kitu kimoja pia natamani kukijua. Is that true kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana?
Pagumu hapo. Kuna vidalili vinaonyesha, mimi I don't know, lakini we can see some evidence. Tunaweza tukaona kupitia viashiria ambavyo tunaona yeye mwenyewe amekaa muda gani Harmonize tangu ameachana na Kajala, hajawahi kumposti muda gani?
Muda mrefu.
Lakini leo baada ya kuachana kwa muda mfupi na Posh Queen, kwa muda mfupi ameanza kumposti Kajala. What's going on? Kajala muda gani amekaa hajawahi kuandika tu ujumbe ujumbe?
Muda mrefu.
Lakini baada ya Harmonize kuachana na Posh Queen, Kajala naye ameanza kuposti posti tu ujumbe ujumbe. There is something there. I'm telling you, kuna kitu.
Kwa hiyo Harmonize atakuwa amerudi kwa Kajala.
Wenyewe wanasema kurudisha mpira kwa kipa.
Unahisi ni nani ametaka kurudi kwa mwenzie? Harmonize kataka kurudi kwa Kajala ama Kajala ametaka kurudi kwa Harmonize?
Huyo ni Konde. Konde ndo amevurugwa na penzi la Kajala, sio Kajala kavurugwa na penzi la Konde. Konde ndo kavurugwa na penzi la Kajala. Sasa aliyevurugwa nani anayerudi?
Aliyevurugika.
Aliyevurugika ndo wewe unarudi na magoti unapiga. Mradi tu yule aliyekuvuruga akurejee.
Kwa hiyo alipiga na magoti Harmonize ya?
Ukimrudia mwenzi wako kinachofuata ni unapiga magoti.
Kuomba radhi.
Wewe ukimrudia mpenzi wako unafanya nini ukitaka kumrejea? Samahani si zinakuwa nyingi. Ndo magoti hayo.
Lakini waliachana kwa shari, mara gari anyang'anywe, mara wakaongea maneno mengi, mambo yakawa mengi, si ni aibu hiyo?
Wote wanaoachana kwa shari, wengi wao nao pia huwa wanarudiana. Na wakirudiana, yule anayerudi ndo anayepiga magoti na kuomba.
Harmonize baada ya kuachana na Kajala akaingia kwenye mahusiano na Posh Queen. Lakini Kajala baada ya kuachana na Harmonize hakuonesha mahusiano yoyote hadi leo. Unapata picha gani kwenye akili yako? Kajala ni mwanamke wa namna gani?
Amekomaa saizi. Kajala wa zamani tungemuona anaanza naye kuposti picha. Lakini Kajala alionyesha ukomavu kwamba okay, mimi mapenzi yangu ya mwisho kushare kwenye mitandao yangu ya kijamii yatakuwa ya fulani. From there mimi sihitaji tena kushare mahusiano yangu kwenye mitandao ya kijamii. Alifanya kitu kizuri sana. Kimemlinda, kimemlindia heshima na kimemfanya aendelee kuheshimika. Ingawa hapa katikati kulikuwa kuna picha fulani ambayo kwake ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuto kuposti mahusiano yake mapya kimemsaidia kumsafisha.
Kwa hiyo tumpe kongole zake Kajala.
Tumpe kongole. Sasa ameonyesha ukomavu, ameonyesha utu uzima. Kwa hiki alichokifanya ameonyesha ukomavu, ameonyesha utu uzima, na hii ndiyo maana ya kuwa na binti au kijana afu uozeshe au vyovyote itakavyokuwa. Ukiwa na kijana au binti lazima uonyeshe ukomavu wako. Kwa sababu tayari Kajala ana binti mkubwa ambaye ni Paula, naye Paula ameshapata jiko lake, mume wake. Kwa hivyo kama binti yako amefikia hatua ya kuishi na mwanaume, na manake ameolewa, wewe mama lazima ujitahidi kubehave vizuri, sababu tayari wewe ni mkwe. Mkwe lazima uwe na system ya kubehave vizuri.
Sawa. Na pengine kuna swali ambalo watu wanajiuliza sana kwamba ina maana Harmonize akuona wanawake wengine wenye mishepu akaamua arudi kwa Kajala kwa sababu Harmonize anaonekana kupenda ile mitulinga.
Mitulinga mingi ni feki. Yule sijui Malaika feki, sijui Poshi feki, sijui wengi utawataja hapa ni feki.
Ah, jamani.
Wote feki.
Malaika ni feki.
Tena yule Malaika, acha nisiseme maneno mengi mimi, kaja kusutwa hapa bure.
Ila ni feki.
Feki ya Malaika feki kabisa. Ya, tena yule alikuwa amepigwa pasi kweli kweli. Kama Flat TV.
Kalini Simba.
Feki. Wale wote ni Flat TV.
Aunty Ezekiel.
Yule kidogo ilikuwa mashallah mashallah, kama ni kuongeza ameongeza, lakini alikuwa ana walau, ana afueni. Afueni Aunty Ezekiel ilikuwepo. Kama kujazia kajazia.
Nani mwingine ana feki?
Wengi tu. Wengi siku hizi mabinti wengi, wanawake wengi sasa wana feki. Lakini Kajala ni OG.
Kajala
Ile ya Kajala ni OG, ndio maana hata ndugu yetu atahangaika, OG ni OG tu. Yaani kitu OG ni OG. Yani wewe hangaika, mwanamke akisha kuwa OG ni OG. Zile fake zinakinaisha kwa sababu zinakuwa shapeless.
Shapeless.
Zinakuwa shapeless zile ambazo ni fake.
Na pengine una neno gani kwa Harmonize sasa ikitokea kweli wamerudiana na Kajala, kama ni kweli wamerudiana sasa, ili asiweze kumpoteza tena, una neno gani la kusema hapo ili wasipotezane?
Haya mapenzi ya macelebrity ni magumu sana kuyashauri. Tulitegemea kwamba Harmonize hawezi kurudiana tena na Kajala. Lakini unasikia hizi rumors, hatujathibitisha, lakini tunasikia hizi rumors. Kwa hivyo mimi neno langu, Konde kama amempenda Kajala basi wafunge ndoa. Haina haja ya kuwa na mahusiano, mnaachana, mnarudiana, mnapeana magari, mnafanya hivi, mnarudiana. Oaneni tu ijulikane moja.
Kajala ole.
Na Konde ndo amuoe Kajala.
40 kwa 20.
Mapenzi, love doesn't ask why.
Na Kajala unamshauri nini sasa?
This time mimi Kajala sina wasiwasi naye. Sina wasiwasi naye. Na namshauri this time akifanikiwa kurudi na Harmonize ahakikishe yeye anamtumia Harmonize vizuri, kwa sababu Kajala wakati yuko na Harmonize alishindwa kumtumia Harmonize vizuri. Tulikuwa tunatakiwa tuone matamthilia ya Kajala, tulikuwa tunatakiwa tuone fujo za Kajala. Yeye ni msanii, ile platform ya kuwa na Harmonize ni platform kubwa. Kwa tulitarajia kumuona kwenye TV station mbalimbali akiwa na project zake, akiwa na vitu vyake, lakini hatukuona. Kwa hiyo alishindwa kuitumia ile platform vizuri ya Harmonize. Inawezekana kuna namna moja ama nyingine aliitumia, sisi hatuwezi kuona, lakini bado kulikuwa kuna njia zingine ambazo walitakiwa kuitumia ile platform.
Shukrani.
Tuko pamoja mzee baba.
Njoo tajiri.
Hangaika, OG ni OG tu. Yaani kitu OG ni OG. Yani wewe hangaika, mwanamke akisha kuwa OG ni OG. Zile fake zinakinaisha kwa sababu zinakuwa shapeless.
Shapeless.
Zinakuwa shapeless zile ambazo ni fake.
Na pengine una neno gani kwa Harmonize sasa ikitokea kweli wamerudiana na Kajala, kama ni kweli wamerudiana sasa, ili asiweze kumpoteza tena, una neno gani la kusema hapo ili wasipotezane?
Haya mapenzi ya macelebrity ni magumu sana kuyashauri. Tulitegemea kwamba Harmonize hawezi kurudiana tena na Kajala, lakini unasikia hizi rumors, hatujathibitisha, lakini tunasikia hizi rumors. Kwa hivyo mimi neno langu,